Kwa mfano, tunaona wakina Farao walitegemea uchawi na uganga kujua nini kinaendelea, na kabla ya kufanya vita au kufanya maamuzi fulani ya kuwachagua watu katika nyadhifa fulani fulani, waliweza kuwa consult, waliweza kuwahusisha waganga na wachawi. Why? Kwa nini waliwahusisha waganga na wachawi? Ndio maana ile sehemu ya Wagerasi kulikuwa na uchawi, na ule uchawi ulikuwa kumekaa kwa yule mtu ambaye alikuwa na mapepo anajikata na anashinda makaburini, anajikata mwili. Okay. Kabla Yesu hajaingia kwenye mipaka ile, mtu wa kwanza kumpokea ilikuwa ni yule mwenye mapepo yale ya uchawi yaliyokuwa yanatawala lile eneo. Ndio unaona ameenda kumpokea Yesu, ametoka kwenye boti tu, anakuja nchi kavu, anakutana na huyu mtu ameshika mawe, anataka kumpiga. Baadaye ndio huyu akawa amesalenda na Yesu akawa amefungua. Umeona ile gemu, wameenda wakaingia kwenye nguruwe wale pepo hivyo. Lakini bado walipoingia kwenye nguruwe walirudi kuinfluence mawazo, walirudi kushawishi mawazo ya wanakijiji kwamba huyu mtu ni wa hatari, amemkomboa mtu mmoja na nguruwe 2000 wamekufa, kwa ni afadhali aondoke kwenye mipaka hizo. Sasa swali langu ni kwamba kwa nini watu wanashindwa kufuatilia uchawi hasa katika hali ya kiroho? Kwa sababu huwezi ukakidharau kitu kinachotawala. They are controlling issues, they are controlling minds, they are controlling relationship. Wanatawala matukio, wanatawala mahusiano, wanatawala hata vile unavyosikiliza sasa hivi, wanaweza wakawa wanakutawala. Maybe kuna mtu ana monitor maisha, they can control you. Tulikuwa tunafanya mikesha fulani Arusha, nikamwambia huu ni uchawi. Hamwezi mkawa mnaimba tenzi za rohoni kuanzia saa 4 mpaka saa 8 usiku mnaimba tu, alafu saa 8 mpaka saa 9 ndio mnaomba risali moja. Mmeimba masaa 4 mnaomba risali moja. Na wanakimbilia kulala mpaka wazee wa kanisa, niachie hicho mkeka huo ni wa kwangu. Mzee wa kanisa analilia na washirika, ah, baba wiki hii uniachie mimi. Ah, hapana. Nikasema no, no. Nikamwomba yule mzee wa kanisa, ngoja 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 ngoja, mnaweza mkanipa niongoze wiki hii? Wakasema of course, why not? Nikamwambia okay. Nikamwambia kuna uchawi unaendelea hapa, nitaomba msiniingilie hapa, ama mnaona ninaenda nje ya utaratibu wenu, muone tu a single day, siku moja mambo yatakwenda. Kwa nini watu wafuatilie uchawi? Umefuatilia uchawi unaokufanya unaombewa kila siku vitu havipatikani. Kwa nini haufuatilii uchawi? Umefuatilia uchawi unaofanya unakasirika tu kama mtu ambaye hajaokoka. Umefuatilia uchawi unaokufanya uko katika level moja ya maisha. Umefuatilia. Sababu ndio kazi yao, wapumbavu sana hawa. They are blinding our minds. Wanapenda kutupofusha na they used to mislocate the focus of the source of the problem. Wanapenda kukupindishia kwamba tatizo halitokei hapa, linakuja hivi. Ndio maana Paulo alipoona watu wameloga akamwambia no, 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 mnagombana kimwili kwa habari ya uchumi, kwa habari ya huduma zenu, kwa habari ya familia zenu. Akasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, you have to pay attention about these people. Wao unaona watu wanaweka katika kuta wanaweka mafensi, umeme, vidude kama vile vya kuchoma choma waizi, lakini wao hawachomwi. Wanaingia tu ukutani, huyu ameingia. Na nyumba yako ya milioni 500 bado anaingia. Hawana adabu. Umefuga sijui nani simbilisi, au umefuga nani sijui paka, umefuga mbwa, eti wajia ulinzi, mbwa ya Kijapani sijui ya Kijerumani, mbegu ya Kijerumani. Hata kama mbwa yuko kama ndama, mchawi anaingia. Alafu mlokole anasema hakuna uchawi. Unamwona mchungaji mwenyewe amechoka, ni askofu ana watu wawili. Anasema hakuna uchawi. Sasa hivi ndio vitu najiuliza, nani anasema kumshinda adui ni kutomtambua? Nani amesema hivyo? Wakati Paulo anasema hatukosi kuzijua. Hatukosi kuzijua hila zao, wasije wakapata Ni wapumbavu, ni wapumbavu, wao watu ni wapumbavu. Hivi unawafahamu? Ni they are very very, ungefunuliwa mambo yao. Ndio maana Mungu analia anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua, sio tu ya mbinguni, makubwa na magumu usiyojua, hata ya malango ya kuzimu. Niite nami nitakuitikia. Maana yake unaweza ukawa unacheka na mtu, utakapofunuliwa ndio utajua. Sitaki kucheka tena na kulalalala kama nguruwe ambaye anangojea kuchinjwa. Natakiwa niombe, natakiwa nishike sawasawa ninachofundishwa ni sawa, natakiwa niende namna ambayo Mungu amenipa. Lakini jamii ipo, unaona mtu ana malengo, anajua tu Mungu atampa biashara, anajua atampa mahusiano, yupo tu. Ndio maana ni kucheka cheka yeye, yuko kwenye baraza mizani yeye, anacheka tu, stori za kijinga ni kuuliza lile wigi utaniazima lini? Ndio stori alizonazo anapotoka kanisani. Why? Na maisha yanakimbia. Time is running out very quickly. Muda unakimbia, muda wa watu kufanikiwa, lakini wametegwa wawe kama watu ambao hawana mwelekeo. Please, we have focus, we have focus, we have direction. Lazima tuende katika hali ya kuwa na directives. Tuna mwelekeo, sio kama watu wasio na mwelekeo. Maana tuliyemwamini anaitwa njia. Yesu ni njia. Kama hatuoni njia kiuchumi, hatuoni njia kihuduma, tumelogwa. Lazima turudi msalabani. Mungu atung'olee, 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 ang'oe mapando ya adui. Huu ni wakati wa kufumbuliwa macho. Huu ni wakati wa kuamka. Hii ni saa ya uamsho. Lazima tuamke. Maisha yanaendaje? Samarapo shiriko tayari. Biblia inasema hivi, huduma ya kinabii, tabiri juu ya wanawake washonao ilizi na leso, wanaweka leso katika kila kimo, maana yake kila aina ya mtu wanamwinda. Huwezi ukasema wewe unawindwa, wawekao leso kwa kila mtu. Tabiri juu yao, juu ya wanawake washonao ilizi. Anasema tabiri juu yao wanaotabiri kwa akili zao, wana iona masapakala paino oda isa azooza ekolita paya paino oda diza igoshika ramora bodize puka la kataya domosa mudahate pika na dosa ina anabala kosika pude legeli la ale omashika na madovla paya. I know more I don't know the language to talk, but Roho Mtakatifu anaongea. We have to be serious. Kama kweli tuko serious kutoka kwenye matatizo, lazima tuwe serious na watu hawa. They are projecting the evil plans, the evil scheme. Wana project kutoka mapema sana. Unaona tu mtu anakuja kwenye nyumba yako, kumbe walikusoma miezi na miezi wa kuingiaje. Unaona tu mtu anakuja kwenye kanisa lako, unaona mtu tu anakuja kwenye mipaka maisha yako, kumbe it was well planned, ilikuwa imepangwa tangu mahali. Na wewe unashangaa kwamba ni kama matukio yanayotokea ni ya kushtukiza, lakini sivyo hivyo, haiendi hivyo, haiko hivyo. Wanaweza kukusoma hata miaka miwili wakumalizeje kabisa. Hear me, nisikilize mtakatifu, nisikilize. Kwa nini watawala wa zamani walitafuta wachawi na waganga kwenye jambo lolote? Iwe ni wakati wa Farao, iwe ni wakati wa kina Nebukadnezar, wakina Manase wafalme wameanza utawala. Manase ameanza utawala akiwa mdogo sana, si miaka 12 au 16. Lakini kwa nini aliweza kutawala tofauti na wafalme wengine wanatawala miaka 20, 30? Yeye mama yake alitafuta uchawi mapema. Alipotafuta uchawi mapema ilimpa nafasi ya yeye kutawala akiwa mdogo sana. 12 years. Unaelewa ninachokisema? Miaka 12 alianza utawala. Imagine mtoto wa miaka 12 anatawala nchi yote kwa sababu ya power ya uchawi. Mungu akupe neema ya kujua hivi vitu. So kwa nini Roho wa Mungu alikuwa analia na hiki? Kwa sababu anawachukia na anachukia uchawi. Wai wanaingilia ofisi yake. Angalia ofisi ya Roho wa Mungu ni uponyaji, mafanikio na nini. Wachawi au waganga wote ni wachawi. Hata wanisikie wakusanyike, wapange mstari. Wewe wao ni waambie nabii amesema mpange mstari, tuwakemee hapa, utaona ni uchawi tu.
Ila wao wamejianika wazi eti ni waganga. Hakuna uganga pale. Mganga ni Yesu tu. Ni uchawi. Sijui unanielewa ninachosema. Sasa imagine jamii inamwamini nani? Kwa sababu kazi ya Roho wa Mungu ni kuwafanya watu wamwamini Mungu. Maana anasema he will convince this world, he will convince this world out of sin. Ataufanya huu ulimwengu utoke kwenye dhambi. Lakini nani anawazuia watu wasitoke kwenye dhambi? Unaona hata mlokole anaweza akawa anasali TAG, anasali Roman, anasali wapi? Ni mlokole eti ameokoka, anaenda kwa waganga. Nani anamfanya akamwabudu Mungu mwingine wakati kanisani anaenda kwa Mungu mwingine? Ndio maana ukiwa na Roho wa Mungu sawasawa utakasirika. Elia alikasirika akasema, no, no, no. Hii jamii si ni ya Mungu. How come kila kitu mnaamini? Rutuba ya mafanikio inatoka kwa shetani. Kulikuwa na uchawi wa Yezebel, Ashtoreth. Wamefanya jamii imeamini kabisa. Walokole wakawa wanaamia kwa waganga. Mpaka Elia analia, niko peke yangu. Walikuwa wamemezwa. Maana kila mtu akienda kwa mganga amefanikiwa, ameenda, amefanikiwa, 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 amefanikiwa kupata mume wa mtu, amefanikiwa kumloga mwingine, amefanikiwa, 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 amefanikiwa. Kelele za mafanikio zikawa zinatoka kwenye ofisi ya uchawi, zinatoka kwenye idara ya uchawi. Elia akasema na ijulikane sasa, who is controlling this world? Nani anatawala ulimwengu? Na ijulikane. Nani ni final sayer? Nani ni msemaji wa mwisho? Na ijulikane. Ndio tabia yao, wanajifanya ni wasemaji wa mwisho. Nyanyua mkono wako juu, sema hamtakuwa wasemaji wa mwisho wa elimu yangu, wa kipawa changu, wa huduma yangu, wa ndoa yangu. Hamtakuwa wasemaji wa mwisho. Hamtakuwa, hamtakuwa. Kataa, nyanyua sauti, kataa, nyanyua sauti, nisikie sauti ya vita, sauti ya vita, sauti ya vita, sauti ya vita, sauti ya vita. Hamtakuwa, you will never. Shipapela sapa. Kataa please, acha kucheza nao. Hawachezi, wewe ukicheza cheza mwenyewe. Cheza mwenyewe, hawachezi hao. Kama yupo yote anakuangalia kwenye kioo, kipasuke kioo chake. Kipasuke kioo cha kichawi. Peleka moto. Peleka. Udamasa hara polereshi. Hey. Ooh. Ah. Pokea wivu na moto wa Bwana. Usiombe kwa mzaa, maanisha peleka jiwe kama jiwe la Daudi, angusha hilo kitu la kichawi, liangushe kabisa, liangushe kabisa. Yes, giant must fall, giant must fall, giant must fall. Jitu lazima lianguke, jitu lazima lianguke, jitu lazima lianguke, jitu lazima lianguke, jitu lazima lianguke. Peleka maombi tena. Ah. Oh. Hey. Ah. Oh. Amen. Unaelewa kinachotokea ulimwengu wa roho unapoanza kujua. Hiyo ni silaha kubwa kuliko kuomba. Kwa sababu kama nitaomba na sijajua uzito wa kuwatafuta hao watu wanaitwa wachawi na kuwashughulikia, siwezi kuwa na uzito wa maombi, na moyo wangu hautafunguka sana kuomba kama Yesu alivyokuwa anaomba. Yesu aliombaje?
My Jesus knows every time that time of wrestling, time of fighting against these principalities and powers is not a time to joke. It's not a time for game or and what. Alikuwa hachezi na muda wa kupigana na viumbe hao. That's why hata mapepo walipokuwa tu wakimwona wanalia, wanakaa out, walijua kabisa sura yake ilikuwa ni sura kali. Nataka uvae sura leo kali juu ya maadui. Usiwe na sura ya kawaida, maana wanapenda mzaha, ndipo wanapopatia maombi ambayo unaomba na mzaha, hata ya ukiwa umefunikwa na nguvu za Mungu, lakini una mzaha, hayawezi akafanya kazi. Mwana yeyote wa kinabii lazima atembee na hasira. Roho wa Mungu hachezi, kwa sababu wewe utacheza na mtu. Mimi nilimwona mmoja anamshika mshingo mtoto, nikakuta mtoto ametoka vidonda. Kasema, my God, we are praying with these people. This is not a game. These people, they are killing. Watu hao wanaua. Kumshika tu mtoto namna hii shingo, mtoto ametoka madonda. Maana yake wao hawachezi. Anaweza akakushika mkono akakausha pesa mwezi mzima. Mkono tu kushika. Anaweza akakuangalia usoni akakutumbukizia homa. Macho tu yana project, akakutumbukizia uzinzi, akakutumbukizia roho ambayo hukuwa nayo. Unajikuta hiki kimetoka wapi? Wakati mama mmoja analia kwa uchungu kwamba mume wangu ameniacha, Bwana akanifunia, anambia huu ni uchawi, huu ni uchawi. Alikuwa na rafiki yake ambaye alimwendea kwa uchawi. Imagine tu kualikwa chakula, basi mume anageuka baada ya yeye kula kile chakula. Oh, siko na wewe tena, siko na wewe. Ni utani tu hivi. Watoto wanalia. Children are suffering. Baba hayupo, kaondoka. But what the cause was, nini kilisababisha uchawi? Mume na mke wanagombana, lakini kilichosababisha ni uchawi. Alafu anakuja anampa pole, pole sana, unajua mimi nilijua kitatokea. Waone hawa watu. Waone hawa watu. Ndio wanakuwa wa kwanza kuja kuangalia, maana wameshaona nini kimekutokea, nini kimekutokea. Asubuhi na mapema simu, asubuhi na mapema wako kwenye mlango wako, pole sana. Wanaleta na vitu vya faraja. Mungu akupe jicho ambalo amenipa leo, na nikawa na maumivu nayaona. Nimeenda benki leo, nilikuwa nashughulikia vitu fulani, Bwana ananiambia haya ni mafanikio ya watu wangu. But guess what? Nimeona katika nchi anasema watumwa wamepanda magari, wafalme wanatembea kwa mguu. Na akaniambia, anasema ametufanya ufalme na makuhani juu ya nchi. Katufanya ufalme. Lakini angalia, mimi najua ninachokiongea. Najua ninachokiongea. Tulikuwa shuleni, wanafunzi wanalia kwamba ukienda kwenye kipindi unafeli. Sasa no, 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 haiwezi kawa Yesu. Nilipookoka nikasema haiwezi kawa Yesu. Mwenyekiti anasema na mimi sijui inakueje na mwenyewe nimefeli. Nikamwambia no mwenyekiti, ni uchawi. They are misleading us even the way we perceive things. Wanatupotosha hata tunavyotafsiri vitu. Huwezi kuwa unaenda kanisani eti ndio maisha yako yanaharibika. Angalia waume zenu wanasema nini kwa habari ya kanisa. Angalia majirani wanasema nini. Hiyo ni elimu ya wachawi. Jamii yote inayoshambulia kanisa ni uchawi. Umepotosha fikra za watu. Sasa nataka utazame uchawi kwa sababu they are very dangerous, these people. They are able to control the mind of people. Wana uwezo wa kutawala mawazo ya watu. Wana uwezo wa kutawala fikra za watu. Mimi nakumbuka nikiwa nasoma, ilikuwa ni form 5 nimeokoka, alitokea kijana mmoja mchawi akawakusanya watu. Kulikuwa na uamsho, wa Roma wanaomba huku, wa Lutheran wanaomba huku, wa Pentecost wanaomba kule, vikundi vinaomba. Shule ikawa imeshika moto. Akatokea anasema ndani yeye ana Mungu Baba, ana Mungu Mwana na Mungu Roho. Akawakusanya watu akasema miezi hamtaomba, na atakayeomba anaharisha. Unajua kweli watu walikuwa akienda kuomba anaharisha. Watu wakaacha kuomba wakawa wanakusanyika sehemu moja, zaidi ya watu 400. Watu wakawa na hofu, usipomsikiliza yule nabii, kumbe ni nabii wa uongo, amekuja kuua maombi.